Jamani, amina. Jamani, amina. Mwanangu umependeza. Kama usingeulamba wewe, ningekufukuza, ningekwenda kuangalia. Huyu hapa hujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanangu, una zawadi na wewe unataka kuna neno. Aya, ninaomba maiki, maiki changamka. Changamka, peleka maiki. Bwana Yesu asifiwe. Yule mshika maiki yuko wapi yule aliyeulamba? Aliyeulamba yuko sio ulikuwa umeulamba? Kiatu hicho kiatu kimekielewa. Kilamba angalau hata kiatu madhabahuni unapata neema kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Hiyo maiki iko vizuri? Okay. Karibuni.
Yesu asifiwe.
Amen. Imekaukia nini?
Mimi na zawadi ndogo ambayo itakuwa kama ni ukumbusho kwake kwamba anaacha mtu ambaye ameshamchumbia na kumtolea mahari, ili iwe kama alama kwake, ili tuweze kufikia
Amen. Moyo wa upendo. Mungu akubariki mwanangu. Mwache amkumbatie binti yake. Mungu amtie nguvu. Amen. Yes. Moyo wa shukurani. Huo tunaitanga moyo wa nini? Wa shukurani. Wazazi mbarikiwe sana kwa kulea watoto wenye moyo wa shukurani, wa kurejesha shukurani. Shukurani hairejesha kwa maneno, huwa inajidhihirisha kutoka ndani. Yaani akizungumza unajua huyu ni moyo wa nini? Wa shukurani. Okay, karibu. Kama kuna maneno ambayo wakati tunavalisha unazungumza, sawa. Mura ushuki kidogo mura. Ah, ni huyu anashuka haya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sasa si unabaki unamwambia kwamba umwambie ndio agano hilo, mwambie wakati unamwangalia machoni, usiogope macho mgume hapo.
Kupenda sana leo kuvalisha wakati huu, naomba itakuwa ni kukukumbusha kuwa bado kuna ahadi umeiweka kwenye maisha yetu. Tunatakiwa kutimiza agano.
Eh.
Ahadi kwenye maisha yetu furaha na amani.
Eh,